Kwetu.
Nikisema kwetu namaanisha kwetu. Kwetu kunakuwa kuna vitu vingi sana, na hii ni kwetu ya Wasafi TV. Lakini leo katika pita pita yangu nimepita tu katika mitaa nikakuta kwamba cha mchana tayari kinatayarishwa, kitu cha dagaa hiki hapa. Mambo vipi?
Safi vipi?
Dagaa ni kidogo, lakini maji ni mengi sana. Kwa nini?
Basi kwanza nimetia maji ya moto. Yaani after kutia maji ya moto sasa hivi nakutia maji ya nani ya baridi. Kwa natoa hizi chombo, alafu after that nabandika jikoni.
Wacha we, nani alikufundisha kupika haya maswala?
Mi mwenyewe.
Wacha we, hauna mke ni ndio maana unasimama mwenyewe mpango mzima wa jiko.
Sina.
Wewe. Kwa hiyo lilo tunamaliza peke yako?
Hamna, siwezi.
Unakula na nani sasa?
Marafiki zangu wapo wameenda kazini.
Wako wapi? Kwa kitu cha donation hiki. Oya, toa buku na mimi nitoe jero, mpango mzima ueleweke.
Sina.
Ugali kilo ngapi hapa unaenda?
Nusu tu.
Ah, hivi kweli dagaa lote hili ugali nusu kweli? Ushakati hapo mumazaga mazaga, nyanya, hoho, keroti, nini nini, udambu dambu kwa sana.
Yaani huu hauwezi kuisha leo. Labda kesho fresh.
Alafu kukwetu nasikia maji kama haya ndio siku yako ya birthday unamwagiwa nayo.
Ni kweli.
Ah, usiniambie. Kwa hiyo mimi nimeakuta yamewekwa kwenye ndoo haya hapa. Kwa nataka kuniambia na haya yanawekwa humu ambaye atazaliwa mpango mzima.
Haya. Alafu nikiweka humu naenda kumwaga huko.
Nakwambiaje mimi naenda hivi nikirudi nikute kitu cha ugali tayari.
Fresh.
Huku ndo kwetu bwana, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Lakini bidada amekaa, shoga umepika lakini. Umepika. Unacheka umepika. Hajapika. Lakini ndio nyinyi ambao mnakaa barazani kucheka wapita njia eti. Anacheka. Cheka basi nisikie. Ameamua kununa. Ananuna. Ananuna. Aya we. Hivi ndio vitu ambavyo tunakuwa tunakutana navyo huku kwetu. Kiupekee leo tupo maeneo ya Tandale kwa Mtogole. Mimi naitwa Fatma Binti Abdullah nakwambia karibu sana zaidi sana uweze kufahamu vitu vingi sana kutoka huku. Nina mbeleko, nina ngendembwe, lakini pia nina kungwi kama ilivyo ada na kawaida. Bei za Kariakoo ndio ambao wanasimamia swala zima la mavazi kuhakikisha mimi napendeza na nakuwa na muonekano wa kipekee. Mwanamke ni ua, unatakiwa ulipendezeshe ili mradi ling'are kama ambavyo namuona Fatma kwa siku ya leo. Unaweza ukasearch kupitia ukurasa wa Instagram bei_za_Kariakoo na mambo yakawa bulbuli kabisa. Kwa nini tupo maeneo ya Tandale? Kuna kitu gani ambacho leo kimetufanya huku? Ule wasaa wa mbeleko ni huu hapa. Nakwambia karibu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Jua ni kali, safari ni kubwa, lakini hatuwezi kukata tamaa mpaka tuhakikishe kwamba tumeweza kupata kile ambacho tunakitaka wenyewe huku. Hodi. Mbona sitikii wapo lakini wenyewe. Hodi. Wapo huku, mpo huko? Asante. Hodi mpaka ndani. Naweza kupita na viatu?
Mbeleko ndani ya kwetu.
Kama ambavyo nimekuambia kwamba tumeifunga safari tulipotoka mpaka maeneo haya ya Tandale kwa Mtogole. Lengo kabisa ambalo limetufanya kuja huku ni kuzungumza na Bwana Kurwa Kitwana. Bwana Kurwa Kitwana, na sababu zipi ambazo zimetufanya sisi tuweze kumbeba kwenye mbeleko yetu kwa siku ya leo, ila anazo sababu nyingi sana. Kwanza nikwambie pole, pole kwa matatizo ambayo umekutana nayo, pole kwa kuumwa pia.
Asante, asante.
Mimi nimesema kwamba leo tupo na Kurwa Kitwana, lakini Kurwa Kitwana ni nani?
Mimi ni mwananchi wa Tanzania.
Kurwa ni nani ambaye tunazungumza naye leo?
Mimi ni mtoto, nimezaliwa miaka 70 iliyopita na mzee wangu Kitwana Ayubu, na maisha yangu hapa hapa Tandale, nimesomea Tandale Magharibi mpaka darasa la 7. Sikubahatika kuendelea na shule. 91 nikaoa mke wangu wa kwanza, akaja akafariki.
Alifariki muda gani?
Amefariki badala ya kuzaa mtoto mmoja wa Fatuma, kakaa mwaka 2000 kama na sita hivi amefariki.
Na kipindi chote hicho ulikuwa ukijishughulisha na shughuli gani?
Mimi kipindi chote hiyo nilikuwa chuo kikuu kama fundi rangi, painting, mpaka nimepata malazi. Baada ya kuoa mke wa pili nimekaa naye, Ndio akanikumba maradhi.
Hukubahatika kuzaa naye huyo?
Huyo sikubahatika kuzaa naye.
Na mpaka sasa je, uko naye ama ni vipi?
Huyo naye bahati mbaya tukatoka hapa tukaenda Bagamoyo, badala mimi kuumwa siwezi kufanya chochote. Bwana twende nyumbani Bagamoyo, tukakubaliana tukaenda
Bagamoyo ni kwao yeye huyo mwanamke ama kwa
kwetu sie. Lakini nilipofika kule, unajua tena ukiumwa alionifanyia anajua Mungu.
alikufanyia vitu gani?
Yaani kwa sababu ukiumwa manyanyaso, kero manyanyaso, kanyanyasa bwana, mimi sitaki kukaa huku tena. Akaondoka na yeye, bahati mbaya alipokuja huku kufika highway Manzese pale akagongwa na gari akafa hapo hapo.
Mke wa pili huyo pia akafariki.
Mke wa pili amefariki.
Lakini wakati unamuoa ulikuwa ni mzima wa afya na maradhi ukayapata baada ya ndoa.
Maradhi nimepata baada ya ndoa kuwa na yeye.
Hatua ya kwanza unagundua unaumwa, ukasema ngoja niende hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo, ilikuwaje?
Mimi bwana nimeumwa, nikamwambia yeye, nikamwambia mke wangu mimi naumwa, kesho hapa nikiamka twende hospitali nikapime, maanake naumwa kweli kweli, kama nikichelewa nitakufa.
Na ulikuwa ukiumwa kitu gani hasa kwa wakati huo?
Sijajua sasa, ndo nimeenda hospitali kupima, wakaniambia sukari iko juu 27.
Kulikuwa kuna dalili zipi ambazo ulikuwa unaziona kiasi ya kwamba ukasema da, naumwa sana, acha tu kesho niende hospitali?
Dalili bwana, nilikuwa nakojoa sana usiku, nikilala kidogo kidogo kile kinaweza kikajaa mkojo, nakojoa na nakunywa maji sana. Nikaanza kutumia dawa huku naenda kazini. Kazini bosi wangu nikamwambia bosi, mimi nina sukari. Akasema maana kazini kule chuo kikuu ananiita ngangali, ngangali, wewe huna sukari, wewe mbamba huo bado uwe na sukari, wewe una sukari. Nikamwambia baba naumwa. Basi hali kila siku ina zidi, japo natumia dawa hali haishuki. Ile sukari ikishuka 21, ikipanda tena 28, ikishuka hivyo hivyo, mpaka nikaamua sasa nirudi kule shamba. Kurudi kule shamba nikakaa, huyo alipofariki nikakaa, hali ikawa nzuri. Maanake mingine nasema kiuchungu, maanake naweza nakumbuka mbali, muda mwingine maana nalia. Yule aliokuja dada yake wa baba mmoja mama mmoja, kwa sababu hiyo nyumba amejenga mama na mjomba wangu. Yule dada akaja, nimeamka asubuhi siku hiyo, nikaenda gengeni kunywa chai, maana si niko peke yangu. Tena napumzikaga kwa rafiki yangu mmoja. Nikakaa pale, dada yangu mtoto wa baba yangu mdogo akaja kuniita, mimi nakuhitaji nyumbani. Nikamwambia haya, nakuja, kwa sababu miguu yangu kutembea hivi hivi ina ganzi. Mdogo mdogo hadi kule nikamkuta yule dada yangu. Nikamwambia kuanzia sasa hivi nakufukuza kwenye nyumba usikae, uondoke. Niondoke?
Na hali yako hiyo hiyo ya ugonjwa.
Hali yangu hii ya ugonjwa, amua familia, wewe uondoke tu. Naenda wapi? Na nauli hii kaa kwenda Dar es Salaam kwenu au kaa kwenda kwa mwanao? Haya, pia mimi naenda kwa mwanangu Dar es Salaam. Nikenda ndo yale yale, kwa sababu mimi nilikuwa hadi kuna kipindi sioni, kipofu. Haya mawani sio ya urembo, haya nilikuwa kipofu sioni kabisa. Nikaenda nikafanyiwa operesheni Kibaha, nimeenda CRBT hapo wakataka 700,000 kwa mashia.
Uliniambia kwamba wakati unaumwa sukari na tayari umeshajua mpaka unatokea mzozo wa familia, macho pia yalikuletea matatizo.
Macho ndio yaliniletea matatizo kutokana kwa sababu si ndo naumwa sukari ikanijia hadi macho sasa akawa yamekufa,
Kwa hiyo macho akawa hayaoni kabisa.
sioni kabisa, kipofu, nabebwa.
Ikawaje mpaka sasa hivi unaona?
Nikaenda hospitali yakawa watoto wanatoa mawani haya kwa ajili ya vumbi, jua.
Kabla kufanyia operation waliweza kufanya matibabu gani ya macho kiasi ya kwamba wakasema kwamba tukikupa hii miwani inaweza ikakusaidia?
Wale kule hawana utaratibu kutokana macho walivyoyaangalia Kibaha.
Ni wapi huko? Kwa hiyo Uliweza kufunga safari kutoka. Hebu tuambie, sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi vinanisonga. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinanisonga, sawa?
Ndio
Wakati upo Bagamoyo ndo tatizo la macho lilikuanza kule ama ilikuwa vipi? Baada ya kutoka Bagamoyo ulirudi Dar ndo macho akakusumbua mpaka ukaenda Kibaha ama ni vipi?
macho yameanza kidogo kidogo, sababu jicho haliwezi kupofuka kwa siku moja kama unavyopata malaria. Jicho linaanza kidogo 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 kidogo, jicho moja naona kiza, lakini siku zinakwenda, natumia dawa hii hadi nikatoka Bagamoyo nikaenda kwa mtoto sasa tena, wale walivyonifukuza ikabidi niende kwa mwanangu, nikakaa kule kwa mtoto, nashukuru. Akaja akanichukua mdogo wangu akanipeleka kwake Kibaha. Hapo sasa ndo nikachipuka tumbo,
Wakati huo macho bado haujapona.
macho nishapona, nishafanya operation ninaona
Ushafanywa operation nikaanza tumbo.
pale
Na huku bado ulikuwa ukiendelea kutumia dawa za kisukari.
natumia dawa za sukari pale, likaanza tumbo. Tumbo limeniendesha sana hadi nikamwambia mdogo wangu, nikamwambia mimi hapa maana kama hospitali nimeenda nimepigwa ultrasound nikiwepo Msolwa kwa mtoto kule, kuna hospitali Msoga, Jakaya akajenga hospitali kubwa tu Msoga. Nikaenda ultrasound, wananiambia tumbo safi, lakini mbona mimi naharisha? Mimi naniambia tumbo safi. Kila nikipima vipimo vyote nilijua ninaumwa ugonjwa wetu wa kisasa ukimwi. Kila nikipima ukimwi una hiyo sukari. Bora basi ningekuwa na huo ukimwi nipate hivyo vidonge nipone, maana napata shida. Nikakaa kule nikamwambia mdogo wangu, bwana nitakufa mimi, ngoja niende tena Bagamoyo nikaangalie tiba mbadala. Nikatoka hapa nikaenda tena Bagamoyo kwa yule dadangu, nikakaa nikapata fundi kanitibia tibia.
Kwa hiyo ukatoka kwenye dawa za hospitali ukahamia kwenye dawa za kienyeji sasa.
Huku dawa za hospitali natumia na dawa za kienyeji natumia.
Wakati unaenda kwa mtaalamu wa kienyeji alikwambiaje?
Aliniambia maradhi tu tumbo, akanipa dawa, akaniambia basi nenda sasa hivi hospitali. Ndio nilipotoka kule sasa nikarudi tena hapa.
Ni kwa nini uliamua kuchanganya madawa?
Kuumwa mwanangu, usifanye mchezo, mwili unavyouma wewe mwenyewe, watu mtu anakwambia tusende hospitali, lakini ukiumwa wewe mwenyewe utaitafuta hospitali wende, na utatafuta tiba yoyote wende. Manake mimi hadi una mkubwa mzima kama mimi unalala na campus, usifanye mchezo, hatari.
Kwa hiyo mara baada sasa ya kurudi tena Bagamoyo, matibabu mengine yakaendelea, hali ikaendelea kuwa vipi?
Akaendelea ndo nikaenda kwa Wachina sasa. Nikamwambia ndugu zangu, jamani, mimi sasa hivi hospitali hizi nishaenda, nishaambiwa sina tatizo, bora niangalie kwa Wachina. Kwa Wachina kwenda, wakaniambia bwana, tumbo lako chafu, una tezi dume, figo nayo inaanza matatizo sio nzuri, na sukari. Yote tatizo inasababishwa na sukari, magonjwa yote haya. Shilingi ngapi? Wakaniambia hela zao pale wanazozitaka. Nilikuwa na hela kidogo, nikanunua dawa nikaanza kutumia, lakini nashukuru sasa hivi tangu asubuhi nilivyoamka mpaka sasa hivi sijaenda kukojoa wala sijaenda kupata haja. Nashukuru.
Na maisha yako halisi ya sasa yapo vipi?
Maisha yangu bwana ya sasa ndio hivyo, kiubinadamu maisha magumu.
Kuna vitu gani ambavyo unakutana navyo vigumu kutokana na hali yako kiasi kwamba kuna muda unakuwa unakata tamaa?
Kwanza hata riziki yangu naipata kwa shida. Hivi hapa ninavyokuambia tangu asubuhi sijatia kitu tumboni.
Wakati unajaribu kuzungumza na ndugu zako wawili watatu kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, walisema kwamba hauna shida yoyote.
Dada, Kutokana mimi binadamu yule, mimi anakaa anafanya biashara kwetu, japo mdogo, kipindi kifupi nimemfahamu yule, anajua kila kitu.
Tungependa hicho kila kitu utujuze na sisi. Tungependa uwe mwazi, uwe mkweli ili tuweze kufahamu kinagobaga ambavyo vinakuhusu.
Sasa wao wanasema kuwa mimi sina matatizo. Mimi nina matatizo kutokana mimi kwake siri yule ndugu yangu.
Umesema kwamba kuna dada ambaye yupo karibu ama jirani na wewe ndio anakusaidia kwenye swala zima la chakula. Lakini kutokana na hali halisi jinsi ambavyo unaumwa kisukari, na mimi najua kwamba kuna baadhi ya vyakula unatakiwa uwe na miko navyo usitumie.
Mimi bwana, hapa chakula changu kikubwa ugali, labda kidogo samaki au kidogo hawa kukunoga ndo anakaa tumboni.
Mbali na hivyo,
Mbali na hivyo, nikila mboga mimi naalisha, nikila maharage naalisha, yaani chochote nitachokula zaidi ya hapo mimi naalisha.
sasa huyu anayekusaidia ni mtu baki tu, inawezekana leo yupo, kesho kwa hayupo, amepata dharura, kula yako inakuwaje?
Nanunua hotelini ugali mkavu na nanunua mboga pembeni na kula.
Hiyo pesa ambayo inakuwezesha kununua ugali unaipata wapi? Tukiangalia hali yako hii, ni mgonjwa na hauna shughuli yoyote ambayo inakuingizia kipato.
Wasamaria wema tu
Kwa hiyo licha kwamba ndugu unao, lakini wamekuwa si msaada kwako.
sana kabisa.
Wasamaria wema ndio waweze kukusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Nikikaa pale, so mimi niliishi na watu vizuri, mtu akija, bwana shika 2000, shika 10,000, itakusaidia, ndio hiyo naibajiji nakula kidogo kidogo.
Inavyosemekana hapa unapoishi wamekuwa wakikutolea maneno aidha yale ya kashfa, ya kukuvunja moyo na hali ambayo uko nayo, unakuwa unajisikiaje?
Sana sana watu wanakunyanyapaa. Hilo ndio kubwa zaidi.
Unadhani kwa nini wanakunyanyapaa?
Unaumwa bwana, watu wanajua labda utawaambukiza, lakini sukari haiambukizi. Ikiwa watu wanakunyanyapaa.
Kuna maneno gani yanakuwa unaambiwa?
Na shemeji yangu hata ukienda chooni anakuambia we kila wakati kunya tu kama bata. Yule pachangu mke wake kunya kunya tu, au kama ukila ugali kazi kukaa tu unakula tu na kunya tu, unakula na kunya tu. Ama kweli nasikitika, ndio maana nasema hivi, kama upo msaada bora nijiepushe, nende kwa mtoto. Mbona watu wanakaa, kwani sinaenda kuishi maisha popote, lakini sio pale, kutokana na mtu kama hivi anaweza hata kukuwekea kitu kibaya.
Na kwa nini unahisi unaweza ukawekewa kitu kibaya kwa pale ambapo hapa ambapo unaishi kwa sasa?
Mtu tatizo hakupendi
Na unajua kabisa kwamba hupendwi.
hadi unajua hadi anakwambia hata mpangaji alaidiki na hela yangu ndani, nampa mtu bwana nipikie ugali kidogo nile hela yangu, lakini yule akipika tu ule ugali wa kula mimi, yule shemeji yangu atamwambia kwa nini unampikia huyo?
Kwa hiyo yeye hakusaidii, lakini wanapojitokeza watu pia kukusaidia inakuwa ni tatizo.
Hataki, hataki. Mimi naona atakula hataki, anataka sijui nife.
Nadhani unakuwa unatamani laiti miaka irudi nyuma, maisha yako yale ya nyuma yarudi, ile tabasamu na furaha yako irudi.
Natamani sana, kwa sababu nilikuwa naishi vizuri, nilikuwa siwabagui watoto wake, ndugu yangu simbagui mpaka sasa hivi nikiwa na hela ndugu yangu anakuja, yule pacha yangu kama hivyo, watu wakinisaidia anakuja, naomba 2000 nampa. Hivi nikiwa na hela naomba 10,000 kama naye nampa hii hapa. Lakini nashangaa yeye leo jambo kama hivi leo kanifezesha kumwita hataki. Anasema wewe una shida gani? Shida mimi sina dawa, shida mimi chakula changu shida. Sasa wewe hizo uzioni, wewe mwenyewe huna shughuli.
Yeye mwenyewe hana shughuli ya kufanya, ndio maana chakula anatafuta mwanamke, ndio maana mimi ananyanyasa.
Kwa hiyo shemeji yako ndo ambaye anaitunza familia ya pacha wako.
Tuseme ndivyo, japo yeye akipata hela unasaidiana, lakini yeye ndio zaidi.
Kwa hiyo shemeji yako ndo kila kitu hapa nyumbani,
Yeye ndio kila kitu.
na ndo maana anakunyanyasa. Leo hii chozi la uchungu linakutoka.
Yaani
Kuna vitu vingi sana ambavyo unavikumbuka tayari vimekwisha pita.
na vitu vingi sana navikumbuka. Nilikuwa nafanya shughuli zangu na enjoy kama mimi binadamu, lakini sasa hivi nimekuwa nikitoka ndani pale barazani, nikitoka pale barazani ndani.
Kula yako ya shida na unatumia dawa ambazo zinakuhitaji unakula muda mwingi.
Kula yangu ya shida ndio hivyo.
Na hivi tunavyozungumza unasema kwamba tangu asubuhi hujatia kitu chochote tumboni. Inakuwaje unapotumia hizo dawa? Hazikupelekeshi?
Dawa nimemaliza sasa hivi sina.
Lakini bado mwili hauna nguvu, unahitaji kupata chakula, unahitaji lishe bora, hali yako irudi kuwa kama zamani.
Sasa sina jinsi, ndio maisha yangu dada, kusema ukweli. Ndio maana sasa hivi mwezi huu wa 10, hata dada yule nilimwambia mwezi wa 10 huu itabidi mimi niende kwa mtoto.
Inawezekana kuna watu mbalimbali ambao wanatutazama muda huu hapa na wakaguswa pia kwa namna moja ama nyingine. Kipi ambacho natamani kuambia?
Mimi nataka msaada kutokana sana sana kwa kule shamba ninapotaka kwenda nipate hata pikipiki mbili, hizo zitanisaidia, sio kwa kuendesha mimi, hata nikiwapa watu wakiletea ile riziki ya kula itakuwa inanisaidia.
Kabla ya msaada wa pikipiki, hali yako imedhoofu sana na tunatamani kuweza kukuona kwamba ukitembea kwa nguvu zako, afya yako ikiwa imetengamaa. Vipi kwenye swala la matibabu?
Matibabu nataka hela ya dawa.
Yeah. Kuna kipi ambacho unatamani sisi tuweze kukifahamu kwa siku ya leo kwenye vile vingi ambavyo unavihitaji?
Mimi kwanza nahitaji nipate dawa, afya yangu itengemae, kitengemaa, alafu tena nipate kitu cha kunisaidia kuendeleza maisha. Maanake mimi nilikuwa fundi painting, kazi zangu hata nikipona haraka, kazi za juu za kuning'inia siwezi kufanya tena.
Na hicho kitu cha mbadala baada ya afya yako kutengemaa, tunaamini kwamba utapona na utarudi kwa mzima kama ilivyokuwa awali. Kitu gani hasa ambacho nakiplani kusema kwamba hiki nikiwa nacho kinaweza kikanisogeza kwenye maisha?
Mimi kinachonisogeza nikipata bodaboda mbili zitanisogeza sana kimaisha. Zitanisaidia haswa.
Okay. Kwa hiyo nitumie dakika chache kuweza kumwambia yule ambaye anatutazama muda huu hapa, mpe neno lolote.
Naomba mwananchi Mtanzania, naomba misaada yenu. Kama mnaguswa na mimi, naomba mnisaidie.
Msaada ndo kitu pekee ambacho anakiomba kutoka kwetu. Kiukweli hali yake inasikitisha, kama si kuhuzunisha. Dhaifu hali yake ndo hali ambayo tumemkuta nayo na ndo hali ambayo tunaendelea kumuona nayo pia. Huyu ni Kurwa, ana doto wake ambaye hatukubahatika kumuona kwa hapa kutokana na mazingira, lakini nikwambie kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo umevifahamu kutoka kwake. Hali yake ya kimaisha kiukweli inasikitisha kama si kuhuzunisha. Kuna vitu vingi sana ambavyo binadamu tunapaswa kujifunza na kuendelea kujifunza kadri ya siku zinavyokwenda katika maisha yetu. Inawezekana wewe kwa namna moja ama nyingine umejaliwa uhai, umejaliwa pumzi, umejaliwa mali, lakini kuna Watanzania wenzetu kama hawa ambao wanahitaji msaada wetu kwa namna moja ama nyingine. Tuweze kuwashika mikono, tuweze kurudisha tabasamu zao, tuweze kuwapa faraja ambayo tayari imekwisha potea. Alikuwa mzima wa afya, alikuwa na mke wake, alikuwa na familia yake, alikuwa na kazi yake, lakini vyote hivyo vimepotea. Na sasa hivi Kurwa huyu ambaye unamuona hapa ndiye huyu huyu mwenye matatizo mengi sana ambayo yanamsababisha kuweza kutokwa kwa machozi ya uchungu kabisa. Hii ni Mbeleko ya Wasafi TV.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Kwambie kwamba bado tupo kwenye Mbeleko na kama ambavyo tumeweza kuyafahamu mengi kutoka kwa ndugu yetu Kurwa, lakini tuweze kupata nafasi ya kuweza kujua machache pia kutoka kwa binamu yake ambaye kwa muda mwingi sana anakuwa anashinda naye hapa katika mazingira ya nyumbani.
Mimi naitwa Adija Magimba, ni mkazi wa Tandale.
Kurwa ni binamu yangu, yeye ni mtoto wa shangazi yangu. Mimi ni mtoto wa mwanamume, Kurwa ni mtoto wa mwanamke.
Tangu mmeanza kumuuguza Kurwa mpaka sasa hapa ambapo amefika kama familia, sasa hivi mnasimama vipi kuhakikisha kwamba sio kwamba kupona tu, bali hata mahitaji yake muhimu anayapata kwa wakati, kwa sababu kilio kikubwa unakuta mahitaji yale muhimu ambayo yanahitajika hayapati kwa ule muda ambao unahitajika.
Mahitaji anapata muda muafaka, anakula kama kawaida, lakini bado yale maradhi yanamsumbua ni bado yanamsumbua. Kwa sababu tushamtibia hospitali, dawa anatumia, lakini hali hatuione mabadiliko.
Kuna muda gani tangu ameanza kutumia dawa za kisukari kusema kwamba sasa hivi tangu ametumia ni muda kadhaa na hakuna badiliko lolote lile ambalo tunaliona?
Ana mwaka wa 7 toka aanze sukari yake. Na tukienda hospitali tunaambiwa tatizo ni sukari. Ila kwa hivi juzi alivyokwenda kwa Wachina, baada ya vipimo wakamwambia pia ana tatizo kwenye figo. Lakini kutokana na uwezo wetu ni hafifu, hizo dawa nazo hatuzichukui kwa wakati. Tukichukua kisha kula, zikiisha tutafute tena pesa ili akachukuliwe dawa zingine.
Kabla kuanza kusumbuliwa na figo, madaktari walikuambia kwamba kuna dalili zipi ambazo labda wao waliziona kiasi kwamba wakasema licha ya sukari alionayo lakini pia ana tatizo hili la figo?
Amna, ila hiyo imegundulika kwa mwaka huu. Hapo mwanzoni tulikuwa tunaambiwa ni sukari sukari tu.
Awali wakati tunazungumza nawe ulisema kwamba anapata afya, yani anapata lishe yake kwa wakati, lakini tukimwangalia Kurwa hali yake imedhoofu sana. Unavyotuambia kwamba anapata yale mahitaji yake kwa wakati, ni kweli kweli?
Kweli chakula anakula kama kawaida. Tena anapokula anakula kwa nguvu zote, sio chakula cha kubembelezwa kama vile mgonjwa, kama vile unavyomuona afya yake, ile chakula chake yale kidogo, hamna. Chakula anakula kingi sana.
Kihali halisi jinsi ilivyo, ukamtazama Kurwa, ni kweli hivyo vitu vinapatikana?
Vitu vinapatikana, lakini tatizo kubwa ndio hilo matibabu. Kwa sababu kula shilingi 2000 haitotushinda. Ila matibabu kama hivyo 350,000 tunatoa saa nyingine leo imepatikana laki, ndio inatolewa akachukue dawa. Zimeisha, hatuna tena ile laki. Atasubiria kwanza. Na sio tatizo litapoisha. Tatizo inatakiwa pale utavyoambiwa ni dozi hii iishe, alafu upime tena uangalie tatizo liko wapi. Lakini sasa kama lile tatizo mnaenda dozi mnachukua nusu, anatumia, alafu baada ya miezi miwili mmekaa hamjachukua tena. Sasa hapo bado tatizo itakuwa halijaisha. Tena matatizo sio ya familia, ni matatizo ya ugonjwa. Maana ya matatizo ya ugonjwa. Ehe.
Umetuambia kwamba alikuwa na mke na mtoto. Alikuwa na mke, kwa sasa hana mke. Kipi kilitokea hapa kati?
Mkewe alifariki. Mkewe alifariki.
Na huyu mtoto wake yuko wapi?
Mtoto wake yuko shamba huko Chalinze.
Anajua kwamba babake huku ni mgonjwa,
Anakuja mara kwa mara.
na anapokuja anasimama vipi sasa kuhakikisha kwamba labda babake anapata matibabu, ama ni mtu ambaye hana kazi labda?
Unajua watoto wa kike sana sana tunakuwa mbawa zetu za kuruka ni ndogo. Kwa hiyo anachokipata ndio atachomletea babake. Hata pamoja na hizo dawa pia inakuwa ni ushirikiano wa watoto na ndugu. Na ndugu wenyewe pia hali zenyewe pia ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio inategemea sana vihela vitavyopatikana ndio akachukuliwa hizo dawa.
Kimtazamo, ukimkuta ametulia barazani kwa haraka haraka, anakuwa anaomba yoyote anayepita, nisaidie, nisaidie, naomba hiki. Hili kifamilia limekaaje ama mnalichukua?
Hii familia hatupendi kwa sababu yeye mahitaji anayapata, sio kama hapati. Sasa vile akiomba sisi pia hatupendi, lakini yule ni mtu mzima. Usione vile kwa ugonjwa, si umemwona pacha wake. Yule ni mtu mzima. Sasa huwezi ukakaa ukamkemea, ukamsema, atajitia unyonge kwa ajili ya ugonjwa wake. Kwa sababu ananifanya hivi kwa sababu ya ugonjwa, lakini sisi pia hatupendezewi. Kwa sababu hata ile hali aliyokuwa naye tulikuwa tunatamani hata nje asitoke, awe kule kule mazingira ya uani tu basi.
Kwa nini asitoke?
Kwa sababu ndio anapotoka ndio inakuja dalili hiyo unaosema ya kuomba. Lakini sisi nia yetu kama Wasafi tunaomba tu mumsaidie kwenye matibabu. Hata hiyo kula ikipatikana sawa sawa, Lakini sana sana yule ni matibabu.
Na licha ya matibabu, labda kuna vitu vingine ambavyo kama familia mnatamani kuona kwamba vinatekelezeka kwa wakati ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida na aweze kuendelea na shughuli zake. Zipo taasisi, watu binafsi, viongozi wa kiserikali wanatuangalia muda huu, una lipi la kuambia?
Mimi ninachosisitiza ni msaada wa matibabu kwanza. Afya yake itavokaa vizuri, tutajua atasaidiwa nini kingine. Kwa sababu mwili ukiwa umeumwa siku nyingi, alafu ukisema kama arudi shamba akalime, itakuwa si rahisi kulima kwa kweli. Lakini wenyewe wanavyofikiria au watavomuona watamsaidia, pamoja na kama ni hospitali kumpeleka au vipi, lakini baadaye afya yake ikishatengemaa, wenyewe watajua akatengemaa kiasi gani. Hapa ataweza kufanya kazi hii, tumsaidie hichi, au hapa hawezi kufanya kazi hii, ataweza hii, tumsaidie hichi.
Tulijaribu kufuatilia hapa na pale na tukajua kwamba dawa za kisukari ambao moja kati ya ugonjwa ambao yuko nao ndugu yako zinatolewa bure hospitalini. Tulifuatilia kwenye serikali za mitaa na tukaambiwa hivyo. Kama ndugu, mlishawahi kujaribu kufuatilia dawa zake ama mnamsaidiaje?
Sio tunakokwenda hakuna dawa zilizotolewa bure. Katika kote tulikokwenda hakuna dawa zilizotolewa bure. Sijui. Na kama ninavyokuambia, huyu sio mgonjwa wa kwanza kwangu wa kisukari, naye mwingine wa kisukari pia. Lakini dawa zote tunanunua, hakuna kutoa bure. Tukienda hospitalini dawa ni utoe pesa au uandikiwe cheti. Hamna dawa, labda magonjwa mengine kama TB au hiyo HIV labda ndio zinatolewa bure, lakini sukari sijui.
Ndivyo ambavyo tunaikamilisha Mbeleko ndani ya kwetu kutoka maeneo ya Tandale kwa Mtogole. Tuliweza kuja kumzungumzia ndugu yetu Kurwa ambaye ana tatizo la kusumbuliwa na kisukari, lakini pia figo ni ugonjwa ambao uliibuka na akaweza kugundulika kwamba ana ugonjwa huo. Kwa pamoja mimi na wewe tunaweza tukalirudisha tabasamu ambalo tayari limekwisha potea kwa ndugu yetu huyu. Kwa namba ambayo unaiona hapo chini unaweza ukaitumia kumtumia chochote kitu, lakini mashirika binafsi, asasi za kiraia, serikali na hata wewe mtu mmoja mmoja unayo hiyo nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba tunamsaidia ndugu yetu huyu na aweze kupata matibabu, lakini pia aweze kupata chochote kitu ambacho kitamsogeza kutoka hapa alipo na kuweza kupiga hatua mbele zaidi katika maisha yake. Hii ni Mbeleko na bado tupo kwenye Kwetu ya Wasafi TV.